German, hit them up with this one.
Ni Juni 8 mwaka huu, msanii Burna Boy alihusishwa kwenye moja kati ya tukio la mauaji ambapo ilidaiwa kuwa Burna Boy alihusika kwenye moja ya club huko Lagos nchini Nigeria akiwa na timu yake pamoja na walinzi na kumtamani mke wa mtu, ambapo hiki ndicho chanzo ambacho kilipelekea mmoja kati ya walinzi wa msanii Burna Boy kufyatua risasi ovyo kwenye klabu hiyo mpaka kujeruhi watu watatu, mmoja kwenye kichwa, mwingine kwenye paja na mwingine kwenye mguu. Ni mengi ambayo yaliendelea baada ya hapo, ambapo inadaiwa baada ya hapo ndipo msanii Burna Boy akaelekea Hispania kwa ajili ya performance huko Barcelona na kuacha msala huo mkubwa sana kwa nchini Nigeria kwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Na pia baadaye tuliona reaction ya msanii Burna Boy ambapo alisema kwamba mitandao ya kijamii imekuwa ikichochea sana na hatushangazwa siku moja wakimtem ama wakisema kuwa Burna Boy ndiyo mwanzilishi wa kundi la Boko Haram. Sasa mrembo ambaye ndiye alihusika mpaka kupelekea fujo zote kutokea kwenye ile club ambayo Burna Boy alienda kula bata, anaitwa Neme Brera, ameamua kufunguka yale yote ambayo yalitokea kwenye mkasa huo June 8. Kupitia Insta story yake aliandika hivi kwenye post ya kwanza: baada ya kutumia muda kidogo kupona kwa ajili ya matibabu na kutulia kabisa kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye ile events kati yangu, mpenzi wangu, marafiki zangu na hata waume zao pamoja na Burna Boy kwenye club itwayo Cubana huko Lagos, Victoria Island, Nigeria. Kwenye posti iliyofuata akaendelea kutoa maelezo na kusema kwamba tuliwatembelea marafiki zetu Nigeria kutokea Marekani pamoja na London, Uingereza. Hawa ni marafiki ambao tumekuwa nao tangu tukiwa wadogo kwenye harusi yao. Hiyo ilikuwa ni June 8 mwaka huu 2022, na kumtag hapo Burna Boy pamoja na marafiki zake, ndipo wakafanya fujo kwa kufyatua risasi ovyo kwenye klabu ambayo tulihusu. Mume wangu pamoja na marafiki zake walijeruhiwa vibaya kwa risasi mpaka kupelekewa kupatiwa huduma ya muhimu sana. Mume wangu alishambuliwa, alijeruhiwa kwenye eneo la kichwa na rafiki yake pia alijeruhiwa upande wa paja ambapo alilazwa na kutakiwa kufanyiwa surgery ya haraka. Sasa kwenye post iliyofuata akatolewa maelezo the ambavyo tukio lilitokea, ambapo anasema kwamba mida ya saa 3 usiku alienda yeye pamoja na mpenzi wake na marafiki zao kwenye hiyo club itwayo Cubana Club, ambapo alikuwa hapo kwa muda kidogo kusherehekea ndoa ya marafiki zao, na kuwa kwenye hiyo club upande wa VIP session walikuwa takriban watu kama 20 tu, na kusema kwamba walikuwa wakifurahia wakinywa vinywaji na ku have good time. Na katika wakati huo sasa ndipo msanii Burna Boy pamoja na marafiki zake wakaingia ndani, na anasema kwamba katika kipindi hicho walikuwa bado hapo kwenye eneo hilo wakiendelea kula bata. Anasema kadri muda ulivyoenda ndipo mmoja kati ya watu wa karibu wa Burna Boy walimfuata, yani alimfuata mrembo huyo ambaye kama mwanzo taarifa zilivyotoka kwamba Burna Boy alimtamani mke wa mtu, ndiye huyu sasa ambaye anatolea maelezo hapa na kusema kwamba mtu huyo wa Burna Boy alipomfuata akazungumza naye, ambapo alimwambia kwamba Burna Boy anahitaji kuzungumza na wewe, na kumpa jibu ya kwamba hawezi, kwani hayuko interested kuzungumza na Burna Boy na kuwa yeye ni mke wa mtu, yani ameolewa. Mtu huyo akaondoka, na kisha mara ya pili akamerejea tena akampatia jibu hilo hilo, akuishia hapo. Mara tatu mtu akamerudi tena kwa msisitizo, ambapo hiki ndicho kitendo ambacho mumewe sasa kufurahishwa, ndipo fujo zikatokea kutokana tu na marafiki zake, lakini pia mumewe kureact kwa kusema kwamba inakuwaje mtu anakufuata na kukuzonga mara kwa mara. Ndipo akarushiana maneno kidogo, na hapo ndipo mmoja kati ya walinzi wa msanii Burna Boy akamwattack mmoja kati ya marafiki ambao walikuwa mahusu wote kwa pamoja kwenye club, ndipo fujo zikatokea kwa wingi mpaka mmoja ya walinzi wa msanii Burna Boy kuchomoa bastola na kuanza kufyatua ovyo takriban mara tatu. Na mrembo huyu amedai kwamba hii ni sign ambayo msanii Burna Boy alitoa, yani Burna Boy alimkonyeza mmoja kati ya walinzi wake kufanya hivyo, kufyatua risasi ovyo. Kwenye maelezo yake ameendelea kwa kusema kwamba kuna mmoja kati ya watu kupitia club viongozi alimfuata Burna Boy na kumwambia kwamba atulize ghasia, kuwaomba walinzi wake wasiendelee kufanya fujo, lakini msanii Burna Boy akaonekana kucheka kuonesha kufurahia kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Mrembo huyu mwisho anasema kwamba baada ya tukio lile Burna Boy pamoja na timu yake wakamuondoka kwenye hiyo club, na siku iliyofuata akaelekea Hispania. Sasa anasema kwamba mmiliki wa hiyo club aitwa Obi Cubana, huyu jamaa pia ni maarufu na amekuwa akionekana sana kuwa na ukaribu mkubwa na msanii Davido. Baada ya siku 4 kwa tukio lile kutokea, akaenda kuwatembelea hospitalini na kuomba radhi na kusema kuwa hakuwa na idea yoyote ama hakufahamu kwa kile ambacho kilitokea kwenye klabu yake. Cha kushangaza zaidi ambacho anasema hapa mrembo huyu anasema hata CCTV haikurekodi ama hakuna ripoti yoyote juu ya materials ambayo yalirekodiwa kipindi ambacho tukio zima linafanyika. Na anasema kwamba jeshi hapo hakuna ushirikiano wote ambao umetolewa na club Watu ambao walishuhudia tukio hilo na hata uongozi pia, lakini cha kushangaza shughuli zikiendelea baada ya hapo kama kawaida. So huu ni upande wa pili sasa, baada ya kile ambacho alireact msanii Burna Boy kumtaka mke wa mtu kwenye club, tena kwenye VIP session akiwa na mumewe, mpaka kupelekea fujo hizo kutokea. Sasa mke ambaye alitakiwa na msanii Burna Boy ameweza kufunguka. Sasa mwanamke mke wa mtu ambaye alitakiwa na msanii Burna Boy ameweza kuyazungumza haya. Hii hapa ni SNS Mini Gen.